Wanauawa kama wanyama, alafu sisi tukae hapa tunapiga makofi. Mimi nasema, na hii ni kauli yangu na ni kweli tupu, lazima yale mauaji yakome pale. Yasipoisha, askari wenu wale wataniua mimi. Nawaambia ukweli, wataniua mimi kabla sijamaliza ubunge wangu. Siwezi kukubali tena waendelee kuua wananchi pale. Tangia mwaka 94 Wakurya wanauawa kama wanyama. Hata Profesa Magembe hapo, ukigusa swala pale polini hawezi kukubali. Huyo na TANAPA yake. Gusa swala mle ndani uone kama atakubali. Sembuse mtu. Mgodi unalipa mpaka askari. Mimi naamini askari analipwa kulinda mwekezaji na analipwa na serikali. Lakini mgodi sasa hivi unalipa askari kila siku shilingi 50,000 50,000. Askari wanaokwenda kulinda ule mgodi. Na ndio maana wamekuwa royo kwa mgodi. Mtu wa mgodi akiwaamrisha kupiga Mtanzania risasi wanapiga tu, hawajali. Askari wamekuwa wanyama pale. Juzi wanakwenda kwenye kituo cha afya, wanapiga risasi kituo cha afya. Kuna watu wanafanyiwa upasuaji pale, kuna watu wana pressure pale, kuna watu wanapiga mpaka mama ambaye anachukua dawa pale. Na Tanzania mambo haya mnaona ni